Aseme ikiwa nyumbani kwetu yupo mwenye kusababisha
Ikiwa nyumbani kwetu yupo mwenye kusababisha
haya mateso, ajulikane leo. Kuna watu wengine wakiona kwenu kuna baraka ndio waganga wanaletwa. Wengine wakiona mna baraka ndio mnatafutwa msemwe vibaya. Huyu ni Freemason, shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie jana kuna ushindwe.
Na ushindwe.
Ni wivu tu, hamna kitu kingine. Jamani, mahali penye wivu pana vita vya hatari. Unaona hiyo nyumba anajenga hapo, hiyo ni Freemason. Huyo mwambie basi kama ni Freemason, tunaendaga wote.
Nakutambulisha katika baraka za kimungu na kupeleka mahali ambapo wamekukataa na kunyanyua kwa viwango katika jina la Yesu. Ninakupa uwezo na mamlaka, ninakupa kibali na mamlaka, ninakupa uwezo. Nenda kule Moshi wakujue, kule Morogoro wakujue, kule Dar es Salaam wakujue, kule Mwanza wakujue, Tanzania wakujue. Mtu mmoja apungie malaika namna hii, punga, punga, punga katika jina la Yesu, kila kona wakujue.
Yesu amekuja, nataka nifunguliwe. Alafu kuna mtu anasema usimfungue, tukaanzia maramu. Sawa, lakini kuna saa nafahamu yamkini babangu hataki kuokoka, mamangu hataki kuokoka, sitakufa, sitapotea, sitakuwa maskini, sitakuwa fukara. Mimi ni mchungaji, lakini babangu hajawa mchungaji, ila nikiwa na macho ninaona, nikiwa na macho. Sikiliza, nimewafundisha asubuhi. Yesu alipochukua udongo akampakia mate akaweka kwenye uso, yule mtu alikuwa hajakamilishwa. Maana tuliumbwa kwa nini? Maana yake Yesu alikuja kukamilisha kitu, na ukimwona mchungaji amekuja anakamilisha kitu. Maana mimi tayari nishafunguliwa, na nikishafunguliwa,
Tanzania kwa Yesu, Kenya kwa Yesu, Uganda kwa Yesu, Afrika Mashariki kwa Yesu. Kuna mtu mmoja amesimama kama nyoka ya shaba, akikaa mahali wachawi wanakanyagwa, visirani vinakanyagwa, wabaya wanakanyagwa, kwa sababu yeye ni nyoka wa shaba katikati ya wengine. Ayaya, nipungie, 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 nipungie. Lazima unielewe kwamba lazima ujulikane.
Huwezi kujulikana na marafiki wako, lazima marafiki wako waachie ili kila mtu ajue unaweza. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie usinione poa, naweza. Mama, una mtoto mkubwa, nakwambia sasa, usitegemee watu. Kuna kitu Mungu atafanya, watabaki wakisema ni yeye, ni yeye, ni yeye,
ni yeye, ni yeye. Kabisa na kupandika hiyo. Pokea maarifa na kupokea hivyo vifungo vikatike kwa huyo mtoto.
Ni rahisi kumtesa mtu, kaa ukijua analiaga. Siku atafutwa machozi. Dada, si umevaa miwani, unaitwaga hiyo miwani eti? Kumbe una macho haya, lakini tunakuwa tumevaa haoni vizuri. Nini kimetokea? Haamini. Anatoa na nini? Sio kila aliyevaa miwani haoni. Kuna wengine wanavaa miwani alafu anakucheki kwa macho.
Anafurahishwa na hayo hali aliyo, lakini ameweka cheti ndani, amesoma, ana PhD, lakini analala kwenye pipa. Na huyo anayekutesa mtoto unampa mkono kila siku. Shetani. Unafikiri wakati anasema tuambie nani alienda kuharibu kati ya babake na mamake, tafsiri yake walitaka yule mtu aachwe ili wakafanye kikao wamtafuta aliyesababisha. Yesu hajaondoka. Yesu akasema ni mawazo yenu, lakini
Huyu niliyemwona hapa, kwa kuwa mama yake hataki, baba yake hataki, ila mtoto amenijua, nitamweka huru kwako, nitamtangazia kwako.
Acha watu wakuache ili Bwana akae na wewe. Acha wakuseme vibaya ili Bwana atete nawe.
Acha wawe adui ili Bwana awe adui wa maadui zenu. Kwa jina la Yesu, piga kelele, sema ianze leo, ianze leo.
Zaburi 35, 34. Pale juu. Hebu kila mtu aseme kama mtoto amezaliwa hivi, teta nao Yesu, pigana nao Yesu, wanaomharibu. Sikieni kina mama, niangalieni vizuri kina mama. Hayupo mwanamke anayefurahishwa na mtoto wake kuwa ovyo. Yupo? Wewe. Simama. Wewe simama. Yule mwa Jessica. Sasa hivi tunapoongea na wewe, Jessica na Teddy, hatujui wako wapi sasa hivi, wafunikeni mikononi mwa Bwana. Mabaya yasikukute, wasigongwe na gari, nyosha mikono yako juu. Tunatamka katika jina la Yesu Kristo, machozi ya watu hawa ya tunayakataa, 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 tunafuta ajali, tunafuta aibu, tunafuta
Popote waliko, tunakanyaga viatu vyao kwa jina la Yesu.
Watoto wako na mtu mbaya kuliko wanavyofikiri. Tunavyoongea sasa hivi, hakuna mtu katili vibaya mno. Baya. Na imeandaliwa ajali wapite njiani wote, hawataniaibisha katika jina la Yesu. Leo kuna mtoto mtu mlevi, ukitoka hapa jitahidi mpaka mwambie mwanangu, umetoka wapi leo? Gusa kipaji chake, mwanga utawaka. Jesus. Mateso ni haki,
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
ndio. Kila mtu aseme mateso kwangu ni mengi, hayataharibu malengo. Okay, kwa kila mtu ajue, ukimjua Mungu mateso hayana budi kuja, lakini sio yako. Bwana atakuponya na hayo yote, hata kama vitainuka kama msumari. Usione mtu, muone Mungu katika giza. Usione mtu, ona Mungu anavyopigana.